Kama CMA ni wadau wa haki. Maana tunapozungumza CMA ni taasisi ya serikali iliyoanzishwa na sheria kifungu cha 12 ya sheria za taasisi za kazi namba 7 mwaka 2004, na majukumu ya tume hii ni kuhakikisha inasuluhisha na kuamua migogoro ya kikazi. Tunaposema migogoro ya kikazi maana yake nini? Kuna sababu mbalimbali ambazo zikapelekea mtu kuja kufungua mgogoro wa kazi CMA. Aidha, ikitokea ameachishwa kazi, ikitokea amepunguzwa kazi, ikitokea amefanyiwa manyanyaso maeneo ya kazi, adai likizo zake na kadhalika. Kwa hiyo kuna migogoro ya aina mingi ambayo mfanyakazi anaweza kuja kufungua CMA. Sio mfanyakazi, hata mwajiri ana haki ya kuja kufungua mgogoro wake CMA. Na si kama CMA, utaratibu wa kushughulikia migogoro ya kazi huwa katika mchakato wa aina mbili. Kwanza, utaratibu wa kufungua kesi ukoje? Inapotokea labda mfanyakazi ana nia ya kufungua shauri, kwanza kabisa kuna fomu maalum anapaswa aijaze, inaitwa CMA form namba 1. Akishajaza fomu ile, atakuwa na nakala tatu ambazo atapeleka kwa upande wa mwajiri, anasaini na kuzipokea. Baada ya hapo atakuja CMA kufungua mgogoro wake. Sisi kama CMA itapokea fomu ile, tutaisajili, tutampa case number. Baada ya kutoa case number, tutampangia msuluhishi husika, na baada ya hapo summons itatolewa. Kwa hatua ya kwanza tunaanza hatua mchakato wa usuluhishi. Mchakato wa usuluhishi ni hatua ambayo unakutana pande zote mbili, kati ya upande wa mlalamikiwa na upande wa mlalamikaji, zoezi ambalo linaratibiwa au linasimamiwa na mtu aitwa msuluhishi, ambaye yeye ni mtu neutral. Anasaidia pande zote mbili katika kufikia mwafaka kwa shauri lile. Huu ni mchakato ambao ukiangalia ni mchakato mmoja muhimu sana, kwa sababu inasaidia wadau kurahisisha kumaliza mashauri kwa haraka na mapema, waendelee katika shughuli za uzalishaji. Katika mchakato wa usuluhishi sasa, ikitokea pande zote mbili wamekubaliana kumaliza shauri katika hatua usuluhishi, basi yule msuluhishi au mediator ataandika form certificate of settlement, maana yake ni CMA form namba 6, kuandika kwamba mgogoro umemalizika na pande zote mbili wamekubaliana kumaliza mgogoro kwa njia ya usuluhishi, kwa namna yote ambayo na kupeana muda wa utekelezaji makubaliano yaliyofanyika. Lakini ikitokea vile vile kwamba mgogoro umeshindikana kusuluhishwa, basi shauri litakwenda katika ngazi ya pili ambayo ni hatua ya uamuzi, arbitration. Arbitration ni mchakato mwingine wa kusikiza mashauri ya kikazi hapa CMA, na utaratibu wake ni kwamba hatua ya kwanza, baada ya usuluhishi kushindikana, faili itapangwa katika hatua ya arbitration na tume CMA itamchagua arbitrator. Akishateuliwa arbitrator, maana yake kwamba atatoa utaratibu wa namna shauri itakavyosikilizwa. Hatua ya kwanza ya arbitration ni kwamba pande zote mbili wataitwa, watapewa maelekezo ya kuleta maelezo awali, inaitwa opening statement, aidha kwa njia ya maandishi au kwa njia ya mdomo. Baada ya hapo, tume itapanga tarehe nyingine kwa ajili ya kuandalia viini vinavyobishaniwa. Kiini cha mgogoro nini? Mfano, mfanyakazi anadai ameachishiwa kazi si halali. Mwajiri anadai kwamba amemwachisha kazi kwa mujibu wa taratibu na sheria na ana sababu za msingi. Kuweza kaambiwa hiki hoja ambazo zinabishaniwa, kasema kwamba iwapo mlalamikiwa anazo sababu za msingi za kusitisha ajira ya mlalamikaji. Pili, iwapo labda taratibu sahihi zilifuatwa kwa mujibu wa sheria. Na tatu, tutaangalia nafuu gani sahihi kwa mujibu wa sheria. Baada ya kuandaa vitu vya mgogoro, hatua inayofuata ni hatua ushahidi. Kabla tu ushahidi, arbitrator au mwamuzi atatoa amri kwa kila upande kuwasilisha nyaraka ambazo zinapaswa kutumika katika ushahidi. Kwa nyaraka hizo zishawasilishwa, kila upande utaleta mashahidi wake, na mara nyingi katika migogoro ambayo inahusiana na kuachishwa kazi sivyo halali, mara nyingi ushahidi anaanza upande wa mwajiri kuthibitisha. Maana hata sheria katika kifungu cha 39 sheria ya ajira na mahusiano kazini imesema ni jukumu la mwajiri kuthibitisha uhalali wa kuachishwa kazi ni halali. Baada ya mchakato wa ushahidi kukamilika pande zote mbili, inafuata hatua nyingine. Kwa hapo hatua ushahidi wa mwajiri umekamilika na ushahidi wa upande wa mlalamikaji umekamilika. Hatua inayofuata ni hatua pande zote mbili kupewa amri ya kuwasilisha majumuisho ya mwisho, kisheria inaitwa closing argument. Baada ya closing argument, hatua inayofuata sasa ni mwamuzi au arbitrator kuandika award. Na utaratibu wa award inabidi itolewe ndani ya siku 30 kuanzia tarehe ambapo pande zote mbili wamewasilisha closing argument.
Mara nyingine inatokea kweli, saa nyingine uamuzi unatolewa nje ya siku 30, lakini hilo sio nia ya CMA, na kama ikitokea imetokea hilo, lazima sababu za msingi zielezwe. Swala kujiuliza sasa, baada ya uamuzi wa CMA kutoka nini, je, CMA inaweza kutoa amri gani? Kama ikitokea labda imebainika kwamba mfanyakazi ameachishwa kazi si halali, tume au CMA inaweza kutoa kwa mujibu wa kifungu cha 40, inaweza kutoa amri ya mfanyakazi yule arudishwe kazini bila kupoteza stahiki zake. Inaweza kutoa amri ya kulipwa fidia isiyopungua miezi 12 au vinginevyo utakavyoona. Lakini vile vile inaweza kutoa amri ya mfanyakazi yule kurudishwa kuajiriwa upya. Lakini vile vile ikibainika kwamba mfanyakazi yule ameachishwa kazi, kuna sababu za msingi na taratibu zimefuatwa, basi inaweza kutoa amri ya kutupilia mbali madai yake. Sasa nini kinafuata baada ya tuzo kutolewa? Je, mshindi wa tuzo anapaswa afanye nini? Katika tuzo zetu tunapotoka, kuna kipengele kabisa tunaweka pale mwisho kwamba upande ambao hujaridhika na maamuzi yetu unao haki ya kuomba mapitio au marejeo Mahakama Kuu ya Tanzania Divisheni ya Kazi ndani ya majuma 6. Kwa mtu ambaye ameshindwa, hajaridhika na maamuzi ya CMA, ana haki ya kuomba marudio au marejeo Mahakama Kuu kitengo cha kazi. Na kuna jambo moja tunazungumzia katika mchakato wa usuluhishi na uamuzi, kila upande una haki ya uwakilishi. Naposema uwakilishi, sheria imeweka aina za uwakilishi. Mtu anaweza kuwakilishwa na wakili katika shauri lake, anaweza kuwakilishwa na katibu wa chama cha wafanyakazi, tegemea na mfanyakazi kwa chama gani. Anaweza kuwakilishwa na, kama ni mwajiri, anaweza kuwakilishwa na mwakilishi kutoka chama cha waajiri, maana yake ATE, Association of Tanzania Employers.
Samahani kwa usumbufu, tunaomba dereva mwenye gari namba T 406 DFW tafadhali aweze kwenda kwenye gari yake.
Na hivi vile vile mtu anaweza kuwakilishwa na mwakilishi binafsi ambaye amemteua yeye mwenyewe. Ndivyo kifupi mchakato ulivyo katika utaratibu wa usikilizaji wa mashauri katika CMA.
T 406 DFW aina ya Noah tafadhali.
Labda ni rai yangu kwamba pamoja na mchakato huo wote huo, kweli kumeibuka na wingi wa migogoro mingi ya kikazi, lakini sasa hivi CMA kipaumbele kuhakikisha kwamba tunasuluhisha migogoro ya kikazi kwa asilimia 81 plus. Je, tunafanikiwa vipi katika hili? Kwanza tumeshakuwa na taratibu za ndani kwa ndani kuhakikisha kwamba tunakuwa na sessions za ndani kuhakikisha kwamba migogoro inasikilizwa kwa haraka na kwa wakati. Lakini hilo halitoshi. Ofisi ya mkurugenzi mkuu wa CMA imeweka mpango mkakati special session kuhakikisha kwamba kunafanyika zoezi la kuchukua wasuluhishi au waamuzi kutoka mikoa mingine mbalimbali kwenda kwenye mikoa ambayo inakuwa na migogoro mingi ya kikazi na kukaa kwa muda wa wiki siku 7 mpaka 14 au itakavyompendeza kusuluhisha migogoro ya kazi na kuamua migogoro ya kazi. Zoezi hili ambalo ni zoezi limeshaanza kwa muda mrefu, zoezi ambalo ni endelevu, kwa kweli kwa asilimia kubwa imesaidia kupunguza kero ya migogoro ya kazi katika mkoa wetu wa Arusha. Wito wangu kwa wananchi, anapotokea mwananchi yote ana shida ya mgogoro wa kikazi, isipokuwa kwa watumishi wa umma ambao serikali sheria imeelekeza vinginevyo na taratibu wake mwingine, wanapaswa kuja kufungua migogoro yao katika ofisi za Tume ya Usuluhishi na Uamuzi CMA. Ndio sehemu pekee ambazo zinasikilizwa kwa haraka na kwa wakati, kwa sababu sheria imeweka muda wa kufungua shauri. Kwa sababu mtu ameachishwa kazi lakini akaishia kuzunguka maeneo mengine ambayo sio rasmi, huwezi kumzuia mtu, huwezi kumpangia mtu, lakini shida ni kwamba anaweza kaja mwisho wa siku CMA tayari ameshakuwa nje ya muda. Ni kweli kwamba yule mtu anayo haki kabisa, lakini amechelewa kufungua shauri lake ndani ya muda, kwa sababu sheria imeeleza migogoro kuhusu kuachishwa kazi inapaswa kuwasilishwa CMA ndani ya siku 30. Migogoro mingine ya aina mingine yote ile inapaswa kuwasilishwa CMA ndani ya siku 60. Unaona jinsi gani wananchi na raia kwamba unapopata mgogoro wote uje mapema, japo sheria imetoa njia nyingine mbadala kwa mtu ambaye amechelewa kufungua mgogoro CMA ndani ya muda, lakini njia hiyo ni mchakato mwingine ambao ni mgumu zaidi kwa wananchi wetu hao. Kwa ni rai yangu kwamba pata mgogoro wa kikazi, kwa mfano wale watumishi wa umma ambao sheria imeelekeza vinginevyo, waje CMA waishe migogoro yao na wasikilizwe kwa haraka na kwa wakati, ili waendelee na shughuli zingine za uzalishaji.
Labda na kuna swala moja ambalo Watu wanajiuliza wanaweza kujiwakilisha wenyewe CMA kama wao au lazima wawe na mwanasheria?
Ndio mtu anaweza kujiwakilisha mwenyewe, sio lazima uwe mwanasheria, sababu sio kila mtu ana uwezo wa kuwa na mwanasheria. Kwa hiyo kama una uwezo wa kujiwakilisha mwenyewe, ajiwakilishe mwenyewe. Changamoto inakuja, kuna uelewa mdogo wa sheria kwa baadhi ya wadau wetu. Unaona, inapofika hatua kama kesi, hasa hatua ya arbitration, ni masuala ya kisheria. Kwa hiyo saa nyingine mtu anapoteza haki kwa sababu tu ya kutokuelewa utaratibu wa kisheria, utaratibu wa ushahidi, vitu kama hivyo. Lakini swala la kwamba kujiwakilisha mwenyewe, mtu anaweza kujiwakilisha mwenyewe.
Na mwisho kabisa labda elimu hii, kwa sababu kwa wafanyakazi sijui kama wanayo sana, mnatumia mbinu gani kuwafikia wafanyakazi kwenye mashirika au kwenye makampuni ili waweze kuelewa haki zao za kisheria katika makazi wanayofanya?
Kwanza kabisa, elimu inatolewa kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Ofisi ya mkurugenzi mkuu imeshakuwa imesisitiza sana hilo na limeshaanza zoezi hilo. Elimu inatolewa kupitia radio TBC Taifa kwamba kueleza majukumu CMA ni nini, inafanya kazi gani kwa wadau wetu. Lakini hilo sitoshe tu, tunashiriki katika shughuli mbalimbali ikiwemo kama wiki ya sheria. Hii ni moja kati ya fursa ambayo tunatoa elimu. Kwa hiyo sio kwamba tunajifungia, tunatoa elimu na zoezi hili endelevu. Katika wiki ya sheria tumezunguka maeneo mbalimbali katika redio mbalimbali, Triple AFM, tumekwenda jana Radio 5, Radio Safina, katika redio tunatoa elimu mbalimbali, Pendo Radio TV kama ya kwako hii, tunatoa elimu hizi. Kwa hiyo CMA imejipanga na imejikita kabisa kuhakikisha kwamba elimu inawafikia wadau wake.